Wa mbali na wa damu.
Na wadamu, yes.
Thank you.
Okay, karibu.
Ndugu wa mbali na ndugu wa damu, kumsaidia kuwasaidia ndugu zako wa damu na ndugu zako wa mbali ni jukumu lako au ni mapenzi yako wewe mwenyewe kuamua?
Balance.
Kuna wengine wanasema kwamba kwa wale ndugu ambao umezaliwa tumbo moja, probably let's say kama labda wazazi labda wakafariki, unajua eh? Alafu ndugu zako labda wewe ndio mkubwa, so ndugu zako wa damu automatically wanakuwa your responsibility.
Mm.
Lakini ni kweli jukumu lako au ni hiari tu wewe mwenyewe uamue useme, em, subiri nimsaidie huyu mdogo wangu, em, subiri nimsaidie huyu binamu yangu ambaye maisha yake ni magumu kidogo, kwa sababu sometimes ndugu wanakuwa wanalawama sana kwamba oh, dada yangu yule anafanya kazi pale, umuone vile vile hanipi hata kitu, da, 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 yani vitu vingi.
Utafutie naweza kwako.
Kumsaidia ndugu yako whether ni wa damu au wa mbali, eh? Wa mbali ni should be hiari au iwe jukumu lako?
It's not my jukumu because na vitu vingi vya kufanya. Labda unakuta kipato ambacho nakipata mimi mwenyewe pia hakinitoshi.
Lakini toshelezea.
Kila siku nitalia tu nimefulia, so nitaangalia. Wanakuambia siku zote jikune pale ambapo mkono wako unafika. You have to cut your coat according to your cloth. Eh? Kama ninaweza nitatoa, lakini sio unishinikize, usimuone vile nakwambia. Alafu unajua kuna ile perception. Kwa mfano sisi ambao tunaonekana labda kwenye TV tunajua iko chini ya nani, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Anakwambia kabisa huyu anakuwa ana roho tu mbaya, hapa tulikuwa anapata hela nyingi sana. So hela nyingi it's how much, you see? Kwa hiyo inawezekana mimi ile ambayo naipata inanitosha tu mimi, unakuta nina majukumu mengine.
Yeah.
Alafu hapa ni hapo ulipo Boke haujafika bado, si ndio? Lazima upambane.
Kabisa.
Si ajabu umepanga labda unataka ngoja niwekezekeze nipate hata kiardhi changu, niekezekeze niwe hata na kanyumba kangu, niekezekeze.
Bado.
Au unakuta kijana maskini ya Mungu ndo anapambana kwa sababu lazima atachukua binti wa watu aje amweke pale, anamweka wapi? Lazima atawaza, labda ndo anataka kuanzisha kibiashara au ndo kachukua kimkopo, ana kila mwisho wa mwezi ana majukumu, ana kila kitu.
True. True.
Kwa hiyo sio lazima, lakini kama mtu ana uwezo na anaona kabisa kuna namna ambavyo lazima nitawasaidia hawa ndugu ama wadogo zangu, nitafanya hivyo, umeelewa?
True. True.
Au kama ulishawazoesha kuwasaidia, siku zote ndugu yangu ukishamzoesha kumsaidia, hata ukimwambia huna, ataona
True. Tatizo.
Ukikata shida.
yes, ataona umemnyima, lakini wanafaa kabisa waelewe, umeona kwamba kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa, lakini mimi kukusaidia wewe sio lazima, mimi nina maisha yangu.
Lakini sasa I know, lakini sasa kuna scenarios mbalimbali ambazo zinajitokeza. Kwa mfano hiyo ambayo nilisema, let's say wazazi wamefariki au labda wazazi hawana kipato na wewe ndo ambaye umetoka kwenye familia, wewe ndo mkubwa. Unaweza kuwa hata sio mkubwa, lakini let's say ndugu zako wa damu, yes, ndo una uwezo.
Ndio unaonekana kama ndio una uwezo,
Ndugu zako wengine wa damu ambao mmezaliwa tumbo moja hawako vizuri. Dela, should that be, ukiwa kwenye that situation, should that be your responsibility?
Umeona bwana, mimi hapa ndo nilikuwa nataka nije hapo hapo kwenye hiyo ulichokisema. Kwa sababu gani bwana? Kwa mfano, kwanza wewe umesema kwamba wazazi hawana uwezo. Kama wazazi hawana uwezo, kwa kweli ilikuwa jukumu lao kukusaidia wewe, na wewe sio jukumu yako kuwasaidia wale umefight mwenyewe, lakini ni mapenzi yako kuwasaidia
sababu you fighted mwenyewe.
Yes.
na mapenzi ya wazazi. Sasa inakuja pale, kwa mfano wazazi wako wamestruggle, wamestruggle, wamekusaidia, mmekaa vizuri, mmekuwa, kakusomesha kila kitu, umefight. Sasa wale wadogo zako labda hakuweza kuwafanya nini, kuwasomesha, labda kitu kimekata, umeelewa, hela zimekata nini. Kwa wewe inaweza kukulazimu sasa uanze kuwasaidia kwa sababu ya mapenzi ya wazazi wako walivyokufanyia, na wewe uwasaidie wadogo zako wafike sehemu ile wazazi wako walipofanya nini, walipokufikisha.
Sasa yes.
Lakini sio jukumu lako, ni mapenzi. Na watu wengi sana wanakuwa na mapenzi kwa sababu unaambiwa blood is thicker than water.
Damu nzito kuliko maji.
Akishamuona damu nzito kuzidi maji.
Nzito kuliko maji. Hello.
Leo Skola anatufundisha huku ndani, hatari sana,
Mkalimani niko hapa, damu nzito kuliko maji.
So unakuja unamwangalia, unamwona mdogo wako ana struggle nini, unataka kumsaidia. Mimi hapa nimesaidiwa sana na dada zangu, tulikuwa Uingereza pamoja. Baba alikuwa anatuma ndio school fees, lakini wenyewe walikuwa wananipa pocket money, walikuwa wananilipia rent. Yani unajua walikuwa wanafanya kazi, mimi nilikuwa sifanyi kazi.
kwa sababu wao tayari walikuwa wako established
Walikuwa wamesha
Washafanikiwa.
tayari.
establish. Kwa hiyo kwa nini wamsumbue baba vitu vidogo vidogo kama vitu vyangu vya sanitaries nini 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 toiletries? Kwa nini wamsumbue wakati wenyewe wanaweza kusaidia na ni watoto wa kike? Umeelewa eh?